Kiukweli siwezi kuwa mnafiki. Nampendaga sana Wema. Wema wa Diamond wa zamani. Wema Sepetu.
Unataka kidogo sasa uwezo wa kueleweje kwenye
Sio kwamba uzwa nao, unaongea kitu ambacho kilichopo ndani ya moyo wangu toka kitambo, zamani sana. Umeona kipindi ana hit na kina Kanumba na kina nani, umeelewa? Yaani yule dada nampenda sana.
Madam.
Yani Madam Wema. Yaani at least ningekuja nikapata chance ya kuwa karibu naye. Nadhani ya Mungu mengi.
Okay, sawa.
Umemaliza maswali, si ndio hivyo? Si
Nataka niongeze. Unajua amezungumzia swala la Wema Sepetu. Ndugu mwandishi, swali zuri. Huyu kijana unajua mpaka alipo kijana hapa alipo aje kufanya mapenzi kabisa kijana. Na ndoto zake alisemaga kwamba akitoka kwenye mziki ndo atakuja adate na Wema Sepetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kijana bado hajawahi kufanya mapenzi kabisa. Ni kijana mdogo sana, sio mkubwa. Bado hajafanya mapenzi na msichana yoyote.
Yaani amemtunzia Wema.
Kwa hiyo Amemtunzia Wema mpaka sasa hivi hapa anamsubiriaga Wema Sepetu.
Hata iende miaka 100.
Hata iende miaka 100 anamsubiri.
Alithibitisha hilo.
Naomba tuwekane sawa. Ndugu
Ah,
umetuambia huyu kijana mpaka hapo alipofika hajawahi kufanya.
Hajawahi kufanya mapenzi kabisa.
Tunaomba uthibitisho hili.
Uthibitisho kwa sababu mimi huyu sio wa leo kuwa naye, labda tu kwenye management hivi, ni ndugu yangu miaka mingi kama miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo namjua, maana najua vizuri.
Sisi tunachohitaji, tunaomba yeye aseme kwamba mimi fulani tangu nimezaliwa mpaka leo sijawahi kufanya mapenzi.
Kwa sababu kuna vitu
Mimi na
Kwa uamini, hebu athibitishie kijana.
Sawa,
Athibitishe swala hilo. Ni kweli toka nizaliwe sijawahi kufanya mapenzi.
Toka uzaliwe nani?
Toka nizaliwe sijawahi kufanya mapenzi na mwanamke.
Wewe Zagawizi, sema.
Toka nizaliwe mimi Zagawizi sijawahi kufanya mapenzi na mwanamke yoyote tofauti na mwanamke mmoja tu ambaye namfili namfikiriaga Wema Sepetu. Umeona? Iwapo nikipata chance atakuwa ni mwanamke wa kwanza kunitoa, sijui niseme bikra, wanasema hivyo bikra, Uvulana wangu.
Uvulana wako.
Umeona? Haijalishi kwa jinsi alivyo.
Hapo hapo Zaga. Wanasema kitaalamu, samahani lakini meneja.
Sawa, haina shida, haina shida.
Kitaalamu wanasema kijana ambaye amezaliwa kweli lijali akifikia umri wa miaka 18, sio tunaelewana vizuri?
Naelewa hiyo.
Akakosa kufanya hilo tendo, kuna mawili anaweza akamtokea kitaalamu, lakini sio mimi dogo.
Yeah, yes.
Anaweza akawa anaingiliwa yeye au akawa mbovu. Sasa msanii wenu anasema kwamba
Hapo umeshaeleweka.
Ngoja, ngoja, nitajibu mimi.
Ameshaeleweka.
Nitajibu mimi hilo swali, nitamjibu.
Kijana wenu anasema kwamba hajawahi kufanya mapenzi, anamsubiria Wema.
Yeye amefanya kwa malengo.
Ngoja, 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 subiri.
Kwa malengo sawa.
Kafanya kwa malengo, si kwamba amependa
40, anaweza akampa miaka 40 ya kumuelewa.
Hata 50. Kikubwa tu ni malengo.
Miaka 40.
Huyu umeona kijana na miaka 19 anatimiza mwezi wa 8.
Miaka
19. Ni kijana mdogo.
Okay.
Yaani ni kijana mdogo sana kwa mwaka wa 19 anatimiza tarehe 10 na mwezi wa 8.
Mwaka huu.
Mwaka huu ndo itakuwa tarehe 15. Itakuwa birthday ya kijana hapa. Miaka 19. Kwa hiyo miaka yote alikuwa bado kijana mdogo tu. Umeona, kwa sababu mimi kijana nimemlea ni mdogo.
Tunashukuru sana.
Kijana mdogo hajawahi kufanya mapenzi.
Tunashukuru sana kwa nyingi mambo ya timii. Nyinyi Mr. Promo na brother hapa tunaona msanii huyu mmetuletea na tunaamini anaweza akafanya vizuri kwa sababu yuko mikono salama. Je, mikataba ya huyu kijana kuweza kufika naye sehemu nzuri? Sisi tukamwona leo hapa ametuitisha press. Kijana tukamkuta huko Ubungo pale kulia.
Cha kwanza ni watu wa Tanzania wasiwasi. Swala la mkataba ni siri kati ya msanii na sisi management, lakini mikataba yetu ni mizuri kwa maana ya nia yetu ni kufanya Watanzania wajue vipaji vingi zaidi, kwamba kuna vipaji viko mtaani na vinafanya vizuri, vinakosa hizo fursa za kuonekana. Sasa watu kama sisi tuna huo wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawaleta kwa Tanzania na Watanzania ndo wanawasupport. So tukipata support kubwa kwa Tanzania, sisi tunaamini kwamba msanii wetu anaenda kufanya vizuri pasipo kikwazo chochote.
Double release hapa.
Yes.
Nyimbo mbili ni hatua kubwa sana.
Alafu video zote sio audio.
Zote ni video.
Yes.
Huenda mimi nimekiangalia kwa upande wangu mbaya. Katika hizo double release. Mmetarajia nini ambacho mnaweza mkakipata mkasema tuachie ngoma mbili? Kwa nini msingezipa Time kwa sababu ni msanii mchanga na ndo anakuja bado hana jina. Mnaingiza thamani ya pesa nyingi kwenye kushuti, kwenye kurekodi, mnaenda mnaachia. Mnaona kwamba mnaweza mkarudisha hichi ambacho mlichokuwa mmekiinvest kwa kuachia ngoma mbili, au mnafanya hivyo kwa kuonyesha nyinyi ni wakubwa tu, yani kwamba mimi ni mapromo ataenda tu?
Kwenye swala la kupata faida kwa sasa hivi si kitu ambacho tumekitarget sana. Lakini target kubwa ni namna gani Watanzania wanaweza kumjua Zaga Wiz. Unajua kuna na ukizisikiliza hizo track zote zina mahadhi tofauti tofauti, kutaka kujua kwamba kumbe kijana anaweza hii, huku anaweza hii. Unasikia kama ananielewa vizuri, kwa sababu kuna ngoma fulani hivi amefanya kama trap mle ndani, amejaribu kuonyesha uwezo fulani wa trap, unaona? So tunatamani Watanzania kwanza wamjue. Hizo mambo za kupata sijui nini nini, afu pia tuna achana hizo mbili ambazo zipo, kuna nyingine tayari zipo, kwa maana ni muda mrefu tumeanza kumtengeneza, kwa maana ya kurekodi, kushoot, kufanyaje. Sasa tunavyoamua kuja, kwanza tungekuja na EP, sema ndo hivyo mambo budget na nini ikawa kidogo hairuhusu, lakini kwa hichi tunachoenda kukifanya tunaamini kabisa Watanzania wataenda kujua nguvu yetu na vitu kama hivyo kwenye promotion na kile.
Na kumalizia hapo hapo, tumetarajia kuona huo ukubwa na bado tunataka tuone kutoka kwenu nini ambacho mnatuahidi, lakini kitu ambacho Watanzania wengi wanaamini kwamba msanii wote mchanga akitaka kutoka ili aweze kuwa mkubwa lazima afanye collab labda na msanii mkubwa ili aweze kumboost.
Yes. Yes.
Wengi wanaamini wakifanya hivi wanaweza wakaenda mjini. Je, kwenye management kuna collab yoyote labda ya ndugu yetu Zaga Wiz na Diamond au na Alikiba Harmonize au na msanii yote ambao huenda yuko nje ambao mmeplani hapa katikati baada ya kuachia hizi double release mtakuja kufanya hizo kazi?
Tunawishi kwenye hilo kwa sababu tunaamini kwenye hicho anachokizungumza, lakini ni msanii wa Tanzania au dunia ikikujua kwa nyimbo zako kwanza inakuwa ni heshima kuliko kwamba huyu anabebwa. Si kama unanielewa. Ikija kwamba wewe unabebwa kwamba huyu alifanyaga na Diamond ndo tukamjua, si kama unanielewa. Kwako inakuwa inakushushia, kuna kitu itapunguza, unanielewa? Lakini ikionekana kwamba umetoa track zako mbili tatu zimefanya vizuri mjini, hata unavyoenda kumapproach msanii kufanya naye haiwezi kuwa kama ambavyo huna chochote, si kama unanielewa. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza kitu ambacho tukimface Diamond tunataka kufanya naye kazi, Alikiba, Harmonize, Mario, anakuta tayari anamjua Zaga Wiz ni nani. Na hisi iko hivyo.
Okay,
Kwa hiyo plani zipo.
Plani zipo, lakini tunatamani kumtengeneza kwanza.
hebu tumuulize msanii kidogo Zaga Wiz.
Yeah.
Umeachia video mbili kwa maana ngoma mbili, kwa ni kitu kizuri kwanza mimi nikupongeze na management pia nzuri sana.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Swali ni kwamba sasa hivi kuna lebo nyingi ambazo zinafanya poa sana hapa Tanzania. Kuna Wasafi, Konde Gang na nyingine nyingi ambazo zinakuja. Pengine labda hizi lebo zikivutiwa na uwezo wako, pengine wewe kwenye hilo unawaambia nini hasa? Ongea nao wakusikilize kwenye hili. Unapiga chini ama mazungumzo yanaruhusiwa?
Ni kweli nadhani kwa upande huo kwa kwamba ikitokea labda lebo imevutiwa na mimi kwamba inahitaji nifanye nao kazi ni vyema, lakini vyema zaidi lazima wapitie kwenye uongozi ambao nilionao na wamuone mtu wangu wa karibu anonisimamia ili waweze kuzungumza naye, wajue wanapanga vipi ratiba zote ili tuweze kufanikiwa katika hilo jambo. Wakikubaliana inawezekana, wakishindana pia huwezi ukajua ya Mungu mengi.
Upande wako uko willing kujoin kwenye lebo yoyote?
Nipo tayari ila kwa makubaliano
Uko tayari? Lebo gani ambayo unawish? Lebo gani ambayo unawish sana sana?
kwamba
Lebo gani ambayo unawish kabisa nikienda kwenye lebo nadhani mambo yangu na usimamizi wao na malengo yangu pia itakuwa ni vyepesi sana kutoboa?
kwa sababu lebo ambayo nawishi ambayo itakuwa ni vyepesi kutoboa, unahitaji nitaje kwa moja au kwa mbili?
Moja.
Moja, WCB,
Kwa nini Wasafi?
kwa sababu na push sana na inathamini mziki na mthamini msanii mwenyewe.
Ujio wa Zuchu kwa upande wako wewe kama msanii ambaye ndio msanii wa mwisho kutolewa pale Wasafi na namna wewe ambavyo unavyotoka, pengine tofauti unaona ni nini hasa upande wako?
Sijakuelewa swali lako vizuri.
Ujio wa Zuchu umemwona namna alivyotoka pale Wasafi, wakati anakuja umemwona amekuja amekuwa mkubwa, na wewe Wasafi unawatazama kama lebo ambayo unaona kabisa kesho na kesho kutwa inaweza kukupeleka sehemu ambayo unaoishi. Ni vitu gani ambavyo unaona wewe una miss sasa hivi na unatamani ukivipata tunaweza tukakuona katika level ambayo labda Zuchu naye yupo?
Kwanza Wasafi wanaangalia kwamba wamsupport, yani wambrand vipi msanii. Yaani wanapoamua kukuchukua wale watu waangalie kwamba muda huo watatumia pesa kiasi gani kukufikisha katika jamii ili waweze kutazama na waweze kusikia kazi zako. Umeona? Hicho ndo napenda.
Ni tofauti na management nyingine au lebo nyingine inajiangalia kwanza, tutatumia pesa ngapi kumpeleka huyu msanii sokoni, alafu baadaye wasifanye hivyo, umeelewa? Lakini Wasafi wanachukua pesa na kumpeleka mtu wakiamini kwamba tutapata faida kupitia yeye, iwapo bado akiwa chini.
Sawa.
Sasa hicho ndicho mimi kinanivutia kwa upande wao.
Unawaahidi nini sasa mashabiki zako ambao kiupande wangu mimi ngoma zako nimezisikiliza, nimezipenda sana. Meneja alinipata, alinitumia zile nyimbo nimezipenda, of course nikupongeze kwanza.
Asante sana.
Na imani zitafanya poa sana huku mitaani. Unawaambia nini sasa mashabiki zako wategemee nini project? Kuna EP, album ama kuna nini baada ya hii project?
Yaani kwanza niseme na kwa mashabiki nawashukuru sana kwa sababu nimeona wana support kubwa mpaka wengine wanaonijua wananifuata kwa jambo hili. Tulikuwa tumezamilia kufanya uzinduzi lakini imeshindikana. Wengi walikuwa wananifuata mpaka kazini kwangu wananiambia vipi kesho jambo letu, kesho jambo letu. Sasa ile kitu inanipa changamoto na hamu ya kuendelea kusikia kitu kama kile. Umeona? Na kinazidi kunipa machungu na kufocus niende mbele zaidi. Umeona? Sasa hiyo inanivutia, ambacho naweza nikawaambia tu kwanza wanisamee kwa kushindwa kutimiza ambacho tulikuwa tumekiandaa. Ila kwa sababu tunazidi kufanya kazi hii na tutafanya kazi nyingi, zipo na nyingi, wazidi kutembelea tu kwenye akaunti yangu ya YouTube, waingie wasapoti ngoma hizi tunazoachia, Instagram, TikTok, kila sehemu.
Kuna swali moja la tunakuja ni
Shukuru sana waandishi, kikubwa support kazi za Zagawizi, tunawish sana muende kutushika hivi hivi, tumpeleke kijana mjini, tutawaita tena.
Support yenu.
Tushukuru sana kwa kuja, Mungu awabariki.